Haya sasa, mafuta haya utayatumia kwa ajili ya kujipaka ili kusudi ngozi iwe laini kama ilivyo sasa hivi. Si umeona iko vizuri tofauti na zamani eh? Mungu akubariki sana.
Ni mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Toba Nguvila akikabidhi vifaa tiba kwa ajili ya kujikinga walemavu wa ngozi maarufu kama albino vilivyotolewa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Taifa Jipya Foundation, ambapo walemavu hao wamesema wanashukuru kwa vifaa hivyo, lakini baadhi yao wanaogopa kutembea kwa kuhofiwa kukatwa viungo vyao, hivyo kuiomba serikali kuangalia jinsi ya kudhibiti hali hiyo.
Kwa maana baadhi ya jamii wanaamini kwamba ukipata kiungo cha mtu mwenye albino unapata utajiri na kadhalika. Huwezi kutembea, utabidi tu ukae nyumbani na wengine wanaficha. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasishana na kuiomba serikali iingilie kati juu ya hili ili kuendelea kufumbua wenzetu wengine, tuwe wote tumesajiliwa, ili ikiletwa huduma basi tufikie wote kwa pamoja.
Baada ya kukabidhi vifaa hivyo, mkuu wa wilaya Handeni Toba Nguvila amesema imani za kishirikina ndio tatizo, hivyo kuahidi kwa yeyote ambaye atabainika kuwafuatilia kwa ubaya albino hao lazima achukuliwe hatua za kisheria.
Yako maeneo mengine wanadhani kiungo cha albinism ni mali. Ni upumbavu na ni ujinga kabisa kwa watu wenye imani hiyo ya kwamba hawa wenye albinism ndio chanzo cha utajiri. Ni imani za kishirikina, ni imani potofu ambazo nazikemea na nisitaki kusikia kwenye wilaya yangu itokee hata siku moja. Msiwe na wasiwasi, fanyeni kazi vizuri za uzalishaji, na mimi kama mkuu wa wilaya niko tayari muda wote kuwasaidia hawa watu wenye ulemavu.
Msemaji wa taasisi ya Taifa Jipya Foundation Mariam Munirwa amesema licha ya kuwapa vifaa tiba hivyo, lakini pia wanaandaa utaratibu wa kuwawezesha mitaji ili waweze kuwa na shughuli zao za kujipatia kipato.
Tunajua mna malengo ya kufanya biashara na kadhalika. Kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia, tukiweza kupata wafadhili, basi tutakutana na nyinyi tupange tena tuweze kuwawezesha hata kiuchumi. Sisi tumefurahi sana kupata uitikio wenu, na tunaomba pale tunaposema mje mpate huduma hii, mje tu kwa moyo safi kabisa.
Mganga mkuu wa hospitali ya mji wa Handeni Dr. Faisali Saidi amesema changamoto kubwa kwa walemavu wa ngozi wilayani Handeni ni kukosa mtaalamu wa magonjwa ya ngozi, hivyo ni lazima wasafiri kwenda wilaya jirani, kitu ambacho ni changamoto kwao kutokana na hali zao za kiuchumi.
Ukweli ni kwamba sisi katika wilaya yetu ya Handeni hatuna wataalamu wa ngozi. Kwa hivyo kama hakuna wataalamu wa ngozi, maana yake ni kwamba inawalazimu wenzetu hao ambao wakipata hitilafu yoyote ya ngozi kusafiri kumfata daktari wa ngozi ama hospitali ya mkoa Tanga, au kusafiri kwenda KCMC kwa ajili ya kupata matibabu na kufanyiwa screening.
Jumla ya walemavu 69 wamejitokeza na kupatiwa vipimo na vifaa vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 2 ikiwemo mafuta, kofia na miwani vilivyotolewa na taasisi hiyo ya Taifa Jipya Foundation, huku watano wakipata rufaa ya kupelekwa katika hospitali ya KCMC. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.